Hali Mabila. Ile siku Wasukuma sisi tulikuwa tunachimba msingi wa nyumba. Baada ya kuchimba msingi wa nyumba, Wasukuma wakapita karibu na matofali yetu. Kwa hiyo tukawaambia waondoke. Baada ya kuwaambia waondoke, ni matofali ambayo tofali tumetandika majani yale. Kwa hiyo yale majani yalikuwa yanakula. Kwa hiyo tukawaambia waondoe. Baada ya kuwaambia waondoe, tukashtukia fimbo ya mgongoni na panga ambalo likanikosa hapa, ndio kaja kanipata hapa. Kwa nishindwe jinsi ya kufanya kwa sababu walikuwa wengi. Nikakimbia, tulikuwa watatu, wenyewe walikuwa wengi. Baada ya muda kidogo tukashangaa Wasukuma wengi sana wakaja na mafimbo na nini, wakasema leo damu inamwagika nini na nini, iwe na isiwe. Na baadaye kidogo ndo na mama kidogo kaja. Baada ya kuja mama ndo akafanya akapiga kama defender hivi inakuja, ndo akaja chini. Na kuna blaza fulani ndo alikuwa anatetea, nyinyi msifanye vurugu wala nini, fateni sheria, lakini wenyewe hawakufuata sheria hata kidogo. Kwa wakatoka hapo wakaenda kuripoti wao, kwenda kuripoti kwa wakafukuzwa na mtendaji. Akasema kesi zenu tumezichoka, kwa sababu kila siku mnaleta kesi zina nani, mnaleta kesi na kila siku kesi zenu tumezichoka. Baada ya muda kidogo na sisi tukaenda tukaandikiwa barua kila kitu, tukaenda kituoni, kituo cha polisi. Kwenda kituo cha polisi nikatoa maelezo yote ambayo niliyofanyiwa nini na nini. Nikakuta asubuhi vyote vimeisha. Maana tuna mabwawa ya samaki sisi. Unakuta wanaingia hadi kwenye mabwawa ya samaki, wananyosha maji. Ukinyosha maji, maji yanakauka, sisi tunakosa na tuna mipapai. Wakasema tunakuja kufyeka mipapai yenu yote karibu eka 5.
Watu wananyanyasika na mtu mmoja ambaye inaonekana ameibeba Kasokola au wilaya kwa ujumla. Sasa kwa kuwa umekuja mwenye wilaya na gurupu lako, ninafahamu utakuwa na la kusema, na utakalolisema nitahakikisha kwamba linafanyiwa kazi.
Hapo inaonekana kwamba hakuna hata wakipeleka malalamiko wale wakulima wanaolishiwa, hakuna kinachoendelea. Wakipeleka pale polisi kesi zinaenda pale, lakini mwisho wa siku, siku ya kwanza naenda, ya pili utamuona mtuhumiwa narudi. Kwa ni kwamba huyu bwana amekuwa ni kero katika kata hii, ndivyo inavyoendelea hivyo. Ila mimi kwa sababu alichukua ile familia ambayo mimi nilikuwa naishi na mzazi wake, mimi niliamua kusamehe hivyo.
Wananchi kwamba walikuwa wanatembelea kulikuwa gogo. Nikawaambia nitakapoingia udiwani, mtakaponipa ridhaa, nitahakikisha daraja la milioni 86 limekamilika, na kweli lilikamilika. Lakini maajabu yaliyojitokeza Mheshimiwa DC, na imani DC mwenzie Mama Matinga aliumia mno. Lile daraja likaonekana ni eneo la kuchungia. Huyu kijana mmoja anaitwa Ndila Maduka, ikaonekana ni kama kuna sehemu, kwa sababu ni lazima mimi DC nikupe uwazi. Unafiki wanasema ukiwa na chawa sina kuuma, umeibeba chawa ndani ya nguo yako. Na ndani ya kata yangu nina chawa wapo, unakuta wananizunguka. Wananizunguka. Kwa hiyo Mheshimiwa DC wanasema usitafute mchawi. Mchawi unaweza kuwa uko naye, ni sawa na chawa ukawa nao kwenye nguo akawa na kuuma, ukipekenyua chawa humuoni. Na ndiyo yapo kwa Ndila. Bahati nzuri Mheshimiwa DC, mimi nimepambana na zoezi hili mpaka yule kijana akanitengeneza jambo kwamba mimi ni jambazi. Lakini nashukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipotengeneza mambo yake kupeleka polisi, yaliyompata yalikuwa ni magumu juu yake. Matokeo yake akaenda kuanza kuomba msamaha kwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa